Kitawala ya wakute waumini wetu, ili mwisho wa siku pale msikitini waongoze watu wamepata imani ya kiroho, lakini pia wamepata mafunzo mengine ya kufanya waishi vizuri hapa duniani. Kwa ndugu zangu, tuwashukuru sana hao wenzetu, lakini tukumbuke Mheshimiwa Mufti lengo lake ni kutaka baraza liendeshwe na watu wenye uelewa. Ile akisema kwamba kama hutaki kusoma ondoka, hakuna imamu ambaye hakusoma, hakuna. Lakini tumesoma dini ambayo sasa anataka tusome na utawala, na sisi hatupendi kumuona mtu kaondoka kwa sababu ya kukataa kusoma. Maana nyinyi si ndio mnayetuambia kusoma ndio dini. Hata huyu anataka kuswali, kama hakusoma hiyo swala yake itakuwa anaswali anavyotaka, lakini haswali swala iliyoelekezwa. Kwa hiyo elimu ni elimu. Sasa hizi elimu hizi tusiziache, hasa nyinyi mashehe, midomo yenu kule ina kundi la watu kubwa wanawasikiliza nyinyi. Ndio viongozi wa juu mnayesikilizwa kule. Mkifika kule mkawaeleza kitu nyinyi, kitakuwa tumeondoka katika hapa tulipo leo. Idi Shabani Msongolo anaitwa pale mezani. Kwa ndugu zangu, la mwisho ambalo nataka niliseme, viongozi wale wachezaji wa mpira wale, zile jezi wanazovaa, si kwamba asipovaa jezi hawezi kucheza mpira. Mchezaji wa mpira pale uwanjani, si kwamba asipovaa jezi hawezi kucheza mpira. Mpira uko mguuni, ile jezi ni vazi la kujulikana kwamba tuko hapa kama timu gani. Na sisi, na mimi nataka siku moja tukiita viongozi wa dini muje kwa mfumo wa wachezaji wa mpira. Tunajua sisi Waislamu tuna mavazi yetu, mavazi ambayo yanakujulisha popote utakapopita, wanasema kapita shehe hapa, hawakuangalia kama umesoma, lakini ile vazi lako wanasema kapita shehe. Sasa tujipambe kwa mavazi yale, Shehe Henga. Wengine wanaitwa shehe kwa kule kuvaa, tunaogopa tu kule kuweka vilemba, maana sije nikajaribiwa, lakini kanzu na koti tunavaa, ila vilemba tunaogopa, maana mna mambo yenu hayo. Kwa hiyo mimi nashauri kuna siku tutakuja kurudishana. Mimi sitaki tufike huko. Hakuna kiongozi wa dini anayekuja hapa kule si kiongozi. Ukiwa katibu wa msikiti ni kiongozi wa dini, ukiwa imamu. Sasa unapokuja hapa kulingani na uongozi wa dini, tusifike huko. Wale wachezaji wa mpira, narudia, kwani wafikiri wasipovaa jezi hawajui kucheza mpira? Lakini wanavaa jezi ili wajuane. Vyama vya siasa vina mavazi yake, kwani wafikiri ule wanachama ni zile nguo? Lakini wanavaa zile nguo ili wajuane kwamba leo kuna mkutano wa CCM,